Malala anatoka Western, anataka vyama vya Western vikuwe folded. Wakifukuza yeye kule UDA, atarudi aende wapi?
Ndiyo matamshi ambayo yamezua vuta ni kuvute baina ya viongozi wa vyama tanzu vya Ford Kenya, ANC na UDA, kila mwamba ngoma akijaribu kuvuta upande wake. Viongozi wa UDA wakiwataka viongozi wa Ford Kenya kumheshimu katibu wa chama hicho Cleophas Malala na kukoma kumpiga vita mashinani.
Sasa hii watu wetu ya Western, nyinyi mashemeji yangu wa Luhya, mimi nataka niwaambie, kwa sababu juzi mlitusaidia na sisi tuko tayari. Mkitaka mkuwe deputy president siku moja ama mkuwe rais, sisi tunawaambia fungeni hiyo machama yenu ya kijiji, kujeni tuingie kwa chama ya kitaifa, alafu mambo yenu huko mbele itakuwa mzuri.
Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kinyoro Andrew Kipekee, licha ya vyama hivyo kuwa na uungwaji mkono kwenye maeneo haya pekee, ni sharti kuviunganisha vyama vyote pamoja ili kupata nguvu zaidi ifikapo mwaka 2027.
Vyama za vijiji tuunge chama kikubwa katika taifa la Kenya na waheshimu sekretari wetu Cleophas Malala, kwa sababu yale Malala anaongea ni yale rais anaongea, na amepewa hiyo kazi kuhakikisha kuunganisha chama zote katika taifa la Kenya waingie UDA ama Kenya Kwanza.
Vilevile waliwasihi viongozi hao wa chama cha Ford Kenya kukoma kumpiga vita katibu wa chama hicho kisiasa, kwani itasambaratisha muungano wao.
Mambo mengi yanaweza kusukumwa. Unajua, ni vibaya kuwa na chama ambacho kila baada ya uchaguzi inafika mwisho. Ni vyema tengeneza chama ambacho kiko na uongozi ambao ni thabiti, chama ambacho kina manifesto, chama ambacho kinasimamia jambo fulani. Na chama cha UDA ilivyoanzishwa inasimamia mambo ya mahasla.
George Njoroge, K24, Trans Nzoia.